Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet. Na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Yes, kama tulivyokuahidi jana kwamba tutaendelea kusogezea update ya yote atakayokuwa yakiendelea kati ya Alikiba na Rayvanny Studio, ambapo walionekana jana usiku pale studio za Alikiba za Kings Music Records Mikocheni. Sasa jana nilikufahamisha baadhi ya producers ambao walionekana pamoja nao studio usiku ule wa majira ya saa 6 usiku hivi, na kama bado ulikuwa hujaitazama hiyo video basi unaweza kubonyeza link kwenye description hapo, nimekuwekea link ambayo inaonyesha video hiyo ya namna Alikiba alivyompokea Rayvanny studio kwake pale Kings Music Records Mikocheni. Sasa bwana, ni kwamba producers ambao walionekana pamoja nao jana alikuwa ni Mocco Genius pamoja na Yogo Beats, lakini katika video ambayo imechapishwa kwenye ukurasa wa Kings Music Records wa Instagram leo hii, kuna producer mmoja ambaye ameongezeka kwenye hii project, na kwa mujibu wa Kings Music unasema hii session ilikuwa ya moto kweli kweli. Kwa hiyo tegemea kupokea mzigo wa moto kutoka kwa Kiba na Rayvanny. Leo kupitia ukurasa wao wa Instagram wa Kings Music Records wameshare clip nyingine inayoonyesha nini ambacho kili happen usiku wa kuamkia leo pale Mikocheni kwenye studio zao. Pia producer ambaye ameonekana kuongezeka kwenye project ambaye jana tukukueleza kwenye ile video ambayo tulichapisha ni producer S2kizzy, mmoja kati ya maproducer ambao wana record kubwa kwenye game ya Bongo Flava right now. Anafanya vizuri, ana magoma mengi mfululo ambayo yanafanya vizuri sana kwenye playlist mbalimbali za digital platform mbalimbali hapa Tanzania na Afrika pia. So project hii ya Alikiba na Rayvanny itakuwa imepita kwenye mkono wa producers watatu. Ina maana producer watatu ndio ambao wamesimamia hii project ambaye ni Mocco Genius, Yogo Beat pamoja na S2kizzy. Sasa imagine hii itakuwa ni ngoma kali kiasi gani, ngoma ambayo imewakutanisha kwanza majiant wawili ambao ni Alikiba na Rayvanny, lakini vile vile imewakutanisha wale maproducer ambao wapo kwenye A-list au unaweza kusema wapo kwenye top 5 ya producer ambao wanatengeneza hit song Bongo kwa sasa, Mocco Genius, S2kizzy pamoja na Yogo Beat. Nilikueleza jana kwamba huyu Yogo Beat ndio producer ambaye aliitengeneza albamu ya Alikiba ya Only One King kwa 100%. Yeye ndio producer pekee ambaye alihusika katika kuitengeneza hiyo project yote. Lakini vile vile ukimwangalia Mocco Genius amekuwa akihusika kwenye project mbalimbali za Kings. Kwenye hii video clip ambayo Kings walishare kwenye Instagram inasikika beats ya ngoma ya Alikiba na Odha ikigongea chini. Sasa sijui kwamba ni remix ambayo Rayvanny anafanya na Alikiba, remix ya Naoza au vipi, lakini hiyo ndo beat ambayo ilikuwa imewekwa ikigongea chini pindi Alikiba na Rayvanny wakiendelea kuonesha yale ambayo walikuwa wakiyafanya pale studio. In short ni kwamba tegemea kolabo ambayo imekamilika kabisa, ni bonge moja la ngoma, kwa sababu uwezo wa Alikiba na Rayvanny ni mkubwa sana. So watu hawatarajii kupata kitu cha kawaida, watu wanatarajia kupata bonge moja la ngoma ambalo naamini katika soko la muziki ngoma hii itauza sana sana sana. Lakini vile vile walio wengi walikuwa wanatamani kumuona Alikiba akifanya kolabo na vijana. Nadhani hata comment za Alikiba kufanya kolabo na Harmonize, walio wengi wanatamani kuona hivyo, kwa sababu watu wanataka kuona itakuwaje kolabo ambazo Diamond alifanya na hao vijana kipindi wapo kwake, na kolabo ambazo hawa vijana watafanya wakiwa na Kiba ni zipi ambazo zitakuwa za moto zaidi, eh? Lakini vile vile hii inaonyesha kwamba kumbe Rayvanny alikuwa anatamani sana kufanya kazi na Alikiba, lakini labda issue ilikuwa mikataba kipindi yuko pale WCB Wasafi, labda kuna mambo ambayo alikuwa waruhusiwi, ila imekuwa ni surprise sana kwa mashabiki kwa kuwa hawakutegemea. Lakini vile vile kama nilivyokueleza jana ni kwamba kidogo record label zetu za Bongo zimeanza kuonesha upendo na ushirikiano, kwa kuwa kama unavyojua kuna collab ambayo tunaisubiri ya Abdu Kiba featuring Mbosso, lakini vile vile kuna collab ambayo tunaisubiri ya Vanilla Music featuring Ibra, na sasa hivi kuna collab hii ambayo tunaendelea kuisubiri ya Alikiba featuring Rayvanny. So mimi ni kuombe tuendelee kusubiri pamoja. Kubwa zaidi unalotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu hii kama bado hujafanya hivyo, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili kwanza kupokea update mbalimbali. Lakini kwa nyie ambao tuko pamoja kupeana story kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram, kupitia Instagram unaweza kufollow kama Mino TV_TZ, lakini vile vile Facebook unaweza kufollow kupitia page zetu mbili kama Mino TV pamoja na East Africa News, ili tuendelee kusogezeana update zaidi.